Watu wengi kila wanapotaja nyuki hufikiria tu kuhusu asali, na wengi huogopa uchungu wanaohisi mtu baada ya kushambuliwa nao.
The queen ni kubwa kuliko hao wengine.
Paul Rono ambaye ni mtaalamu wa nyuki anatueleza mengi kuhusu mdudu huyu.
Katika mzinga tuko aina tatu ya nyuki. Nyuki ya muhimu sana ni nyuki ambaye inaitwa queen. Hii ni mama ambaye inazaa wengine na pia ni mama ambaye ina control shughuli zote ambazo zinafanyika katika ndani ya mzinga. Alafu tunaye wale ambao wafanyikazi tunaita workers. These are very important kind of nyuki. Hawa ni wale ambao wanatoka wanatengeneza nyuki. Kazi yao pia ni kulisha queen. Kazi yao pia ni kulisha watoto na pia kazi yao ni kuendea pollens katika sehemu mbalimbali. Alafu aina ya tatu hii inaitwa drones. Drones hazikuangi wengi kwa mzinga. Drones inakuanga kati ya 200 250. Na kazi ya drone sana sana ni kufertilize queen. Na ajabu ni kwamba drone moja tu inatakikana kwa sababu queen inafertiliziwa safari moja maishani mwake. Mmoja yenye anafaulu kufertilize the queen anakufa papo hapo. Queen akisha fertiliziwa anazaa mayai kati ya 1500 mpaka 2000 kwa siku. Kuna ile body language ambayo wanakuja kuonyesha wengine ya kwamba nimeenda pale fulani, nimeona kuna foliage, sasa tuende tulete nectar ama ni pollen kuja kutengeneza asali. So akizunguka mara kadhaa, hayo anaambia kwamba tutaenda na kuenda na kuenda na kuenda. So ile mzunguko yake inaonyesha the distance. Kama ni karibu anaenda tu mzunguko mbili, anasema hapa hivi kona moja. Kama ni kona mingi anasema tunaenda na kunaenda, tunaenda, tunaenda, tunaenda na wanaenda. Sasa anaonyesha wanaenda mbali.
Rono anaongeza kuwa endapo nyuki ataondoka kwenye mzinga kwenda kutafuta nekta ya kutengeneza asali, halafu usiku ufike akiwa hajarejea kwenye mzinga, huwa analala juu ya jani la mti akiwa ameangalia eneo ambalo alitoka, ndio siku inayofuata aendelee na safari.
Worker hawezi changanyikiwa kupeleka pollen ama nectar kwa mzinga ambao sio yao. Wanakuanga na hali ya kushikiana, yani wanakuanga na ile hali ya kucommunicate through their queen. Wako na pheromones zingine ambazo zinamsaidia kucontrol the beehive. So anajua kwamba kwetu nyumbani ni huko. Hata wakichanganyikana mara namna gani, hata kama beehives zimekaribiana namna gani, hakuna hata moja anaweza kozea kwenda kwingine. Na akikosea kwenda ile mzinga ingine, wo ama wale askari ambao wanalinda mlango ya beehive watapiga huyo auwe ama afukuze aende mzinga yao. A very healthy mzinga inakuanga between 15,000 to 25,000 workers. Na hiyo colony ni inatosha kuendea asali, kufanya nini, kulisha watoto, kujenga nyumba za kuweka mayai na kadhalika, na pia kutengeneza asali na kufunga vizuri. Nyuki akiendea nectar nje na kwa bahati mbaya labda apate labda wakulima wametumia pesticides na kuche na hiyo sumu, hataruhusiwa kuingia kwa mlango. Kuna wale ambao tunaita askari soldiers, na wana sense ya kwamba huyu anapepa sumu, so anafukuzwa waende, labda aende amwage hiyo ama aende kabisa ama anawawa ili asije akapeleka sumu ndani ya mzinga. Even wakati tuna set the apiary, you have to consider very many things. That is why nilisema ufugaji wa nyuki ni sayansi. Si ati ya kwamba unaenda tu unaangalia, okay, hapa ni kamsitu kidogo, wacha niweke hivi. You find that in most cases hata nyuki wanaweza koza kuingia. You have to observe the wind direction, pahali pia landing lane penye wanakuja wanaingia ndani ya mzinga kwa urahisi. Usiweke mzinga labda imezuiliwa kwenye landing lane ama taking off lane, kwa sababu wakati wanatoka lazima kuwe na nafasi ya ku take off.
Na pia wakati wa kuland lazima kuwe na mahali pa kuingilia. That is why you find that somata pia inakosa kukoloniziwa kwa sababu labda umewekelea imeangalia upepo. So wanasema hapa hatuwezi land vizuri ama hatuwezi take off vizuri. Nyuki inategemea na foliage, but it goes up to 5 kilometers away from the beehive. Yeah, na anarudi. So hii ma soldiers kazi yao ni kuhakikisha kwamba there is no intruders. Hata wale wengine wa boma ingine wakijaribu kuingia, wanawafukuza. Wanahakikisha wale ambao wanaingia ndani they are safe and they are the family members.
Nyuki huwa adui mkubwa wa ndovu. Kwa watu wanaoishi karibu na mbuga za wanyama zilizo na ndovu, wanaweza kuzuia uvamizi wa ndovu kwa kufuga nyuki kwenye mashamba yao.
Ndovu akisikia tu harufu ya nyuki mahali, wanaepa kabisa. Nini ushambulizi wa nyuki kwa ndovu ni hatari kubwa sana. Kwanza ndovu hawezi jikinga kwa sababu hii ni mnyama mdogo, hawezi fanya chochote. Pia nyuki anatafuta weak points ya ndovu kama masikio ndani, ili aweze kuitunga, na akishatunga anaweza angusha ndovu nzima. Venoms ni kama sumu, and that is why you find that most of the workers wako na hizo venoms for protection. Akiona kimeumana anaachilia, na akiachilia unajua anakufa kwa sababu abdomen yake inang'ooka yote, inaondoka. So pahali penye sting ilikuwa imeshikilia inatoka. So hiyo sting inatoka na abdomen upande wa nyuma, alafu pia iko na hiyo sumu aina ya venom.
Yote 9, 10 ni kuwa nyuki ni mdudu aliye na manufaa mengi kwa binadamu. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Bomet.